Twende, usiogope.
Hapana, siwezi enda. Mzee ametoka tu saa hii, ameenda kununua dawa ya ng'ombe. Ni mgonjwa.
Sasa si hii ndio time fiti tunaweza enda hivyo nini?
Anaweza rudi saa hii.
Hata si lazima ati tushinde tukifika kwetu.
Eh, hapana. Ha? Unajua hadi anaweza kupata hapa anytime.
Sipitie akianda.
Ai, hapana.
Yeah? Hapana.
Akipata si yuko.
Haizi pata ukiwa yuko hata sikai hatukai.
Anakuja saa hii.
Kwani ameenda wapi?
Hapa tu karibu.
Ameenda wapi?
Hapa hii inakuanga hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi kwa barabara.
Duka ya nini?
Si ya kununua madawa za nini? Za ng'ombe.
Ah, yuko si ni huko juu.
Ai, ai, one.
Si anaenda huko kwa veterinary. Si umesema ni huko kwa veterinary?
Alafu unajua huwa ni msee wa kusahau pesa, sijui unaweza pata hata amefika hapa amesahau pesa amerudi.
Ai, kama hajarudi saa hii hawezi kuwa ati amesahau.
Oi, okay.
Alafu pengine hajaenda ati kununua dawa, pengine ni kudanganya amekudanganya, pengine ameenda kukunywa.
Hapana, kunywangi wewe.
Wewe hujui baba yako vizuri wewe.
Siku hizi ameacha.
Baba yako unajua venye anakunywaga wewe.
Siku hizi ameacha. Ako na wiki moja.
Ai, leo acha tuseme kama ni wiki amemaliza, leo atakunywa ya hizo siku zimepita. Twende.
Hapana.
Twende.
Wewe hapana.
Twende, usiogope.
Hapana.
Sasa unaogopa nini? Twende. Sikikuja twende. Hatajua.
Atajua.
Hatajua. Si utamwambia ni ulikuwa umeenda mahali wewe, si utajua venye utajipanga.
Haya hai. Mahali wapi nitamdanganya aje?
Kuja twende.
Nimdanganya hiyo na last time nilimdanganya.
Ai, usiogope.
Nitamdanganya gani ingine? Mawa ya kudanganya imeisha kwa.
Bali.
Nzuri sana.
Eh.
Eh.
Au niko na mgeni. Naitwa nani?
Oh, mi kwa majina naitwa Veterinary Festus Onyango.
Eh.
Nimetoka upande wa Western.
Eh.
Nimekuja huku tumetumwa na serikali kwa minajili ya ugonjwa fulani umetokea ambao unashika ng'ombe.
Eh.
Sasa ndiposa serikali ikanituma huku
Eh.
niende boma kwa boma, niende nikiambia wakulima ya kwamba kuna ugonjwa wa ng'ombe ambao umetokea na ni ugonjwa ambao uko na uwezo wa kutoka kwa mnyama unaingia kwa binadamu.
Eh. Eh.
Sasa kwa jinsi serikali inavyopenda wananchi, inatutumia sisi kama wataalamu wa magonjwa ya mifugo kukuja kwa wakulima, tunawaelimisha na tunawaonyesha jinsi ya kufanya hii ugonjwa isitoke kutoka kwa huyo mnyama ikuje kwa binadamu.
Eh. Eh. Eh.
Manake huu ugonjwa ni hatari, manake ukikushika unashikwa na ugonjwa ya kuhara, kuhara ambako hakuishi, unahara unahara mpaka mfuko.
Sasa unataka kusema wewe ni daktari?
Mimi ni daktari wa mifugo kutoka upande wa Western.
Eh. Eh.
Eh.
Sasa serikali imefanya vizuri kukutuma hapa. Sasa hii nilikuwa nimetokea kutafutia ng'ombe yangu dawa hapa. Iko na ugonjwa na sijui ni ugonjwa wa aina gani. Sasa madawa hata nimeelezewa hapa siwezi nunua, niko na pesa mingi. Sasa kama umetumwa, nitakuonyesha hiyo ng'ombe uitibu. Lakini mbona hauna vitu za kutibu ng'ombe?
Oh, sababu inayofanya nisikuwe na vifaa vya kupima ng'ombe ni kwa sababu kama jinsi nimekuambia, nimetumwa na serikali.
Eh. Eh.
Hiyo ni kumaanisha kwamba nimejaa utaalamu.
Eh.
Naweza nikatazama tu ng'ombe wako hivi nikwambie ni mgonjwa wapi.
Eh. Oh, kwa hivyo wewe si lazima utumie ati mashini ama nini.
Hapana.
Tuingie tuangalie ama hauko tayari? Eh?
Ni kama
Ng'ombe iko hapa tu hapa na ni hivyo venye unasema uko na utaalamu. Sasa hiyo utaalamu si utaiweka hapo, ng'ombe yangu niambie iko na shida gani? Sitwende. Ingia ingia. Kuna mtu anakuuliza.
Yaani unafuga.
Fanya vizuri sana eh? Eh, unajua huku kwangu sitakagi wageni ovyo ovyo. Lakini wewe juu venye umeniambia ati wewe daktari umetumwa.
Eh.
Ah, hata umefanya vizuri kama umetumwa na Mungu. Sasa hii, unaona hii?
Eh.
Hii hata sasa ndivyo imeanza kukula. Sasa hii haiko, imekaa siku kadhaa. Naona hiki kitu imevimba, maziwa haitoi.
Eh. Eh.
Hebu sasa niambie shida ni nini? Kuiangalia hivyo venye unasema.
Ah, ukikamua inainua mguu hivi. Eh.
Niseme ni kama inakataa kukamuliwa.
Na inasinzia mchana.
Eh.
Ah, ni gani yenye iko na ugonjwa?
Si ni hii yenye hii.
Hii umesema Inasinzia mchana na kusikia inasikia bali.
Eh. Sijai jaribu kuita nikiwa mbali.
Na hujai jaribu kuita ukiwa bali.
Ndio.
Basi iko sawa. Kulingana na vile ninavyo kwa mtazamo wangu, naona hiyo ng'ombe iko sawa.
Eh. Kuna uhakika iko sawa?
Hiyo ng'ombe iko sawa na hata sioni ikiwa na ugonjwa wowote.
Bana, hii ng'ombe haiko sawa.
Eh.
Unajua hata sijalala usiku nimeshinda nikiangalia isikufe.
Eh.
Fanya hivi, hebu niletee panga. Huyu kijana aniambie hiyo maneno, niambie vizuri. Hata hiyo panga na uharakishe. Hapa gosi. Hata zote mbili. Huyu kijana atasema vizuri. Ati unasema nini?
Oh,
Unasema nini?
nilikuwa nasema
Eh.
hii ng'ombe unafaa upelekee daktari. Unafaa upelekee daktari wa ng'ombe.
Na wewe si daktari.
Okay, mimi nilikuwa napita tu. Nilikuwa napita hapa ndio nikaona niulizie njia ya kwenda kwetu.
Mbona unanidanganya? Nataka nifanye hasara hapa. Mbona unanidanganya?
Ndio maana nimeona niseme ukweli baada ya tufanye hasara hii kitu iishe tu.
Umeniona nikiwa mtoto sana, si ndio? Ukuje niambia ati wewe ni daktari unatibu huyu atikuangalia ati wewe ni mtaalamu umetumwa na serikali. Si ulikuwa unataka huyu msichana? Nikupatie wewe na yeye nione kama utawezana na yeye.
Niseme hapo siwezi kataa.
Eh?
Ni ile hali tu ya kujitetea.
Hebu toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Hebu enda. Hii kijana nisiwahi iona hapa, unasikia?
Mm.
Tabie. Sada. Unaleta madaktari hapa nani mgonjwa?